Aise, tuachane na taarifa hiyo, tuangazie leo ni usiku wa UEFA Champions League katika mchezo wa pili katika hatua ya 16 bora. Leo kuna watu watatokwa na machozi.
Mambo ni magumu.
Kabisa.
Unajua raundi ya kwanza ilikuwa raundi ngumu kweli kweli kwa timu za Uingereza. Tukiangazia hapa hii leo Sport Lisbon au Sport SP vs ya Bodo Glimt majira ya saa 2:45. Chelsea watakuwa na PSG majira ya saa 5 kamili za usiku pale Darajani. Manchester City kwenye dimba la Etihad watawalika Real Madrid, mabingwa mara nyingi wa UEFA Champions League. Huku the Gunners Arsenal watakuwa na Bayer Leverkusen majira ya saa 5 kamili kwenye dimba la Emirates Stadium. Na FC Barcelona Newcastle ya FC Barcelona watakuwa wenyeji dhidi ya Newcastle majira ya saa 2:45. Kutoka hapo Tottenham Hotspur watakuwa nyumbani dhidi ya Atletico Madrid majira ya saa 5 kamili. Liverpool dhidi ya Galatasaray majira ya saa 5 kamili. Bayern Munich dhidi ya Atalanta majira ya saa 5 kamili.
Kulingana na muda, nataka tufanye tathmini katika michezo mitatu tu ambayo hii yote vilabu vyake vinatoka Uingereza. Wiki iliyoisha tumeona ambacho walikifanya vilabu vya Uingereza viliharibu sana.
Aston.
Yaani fikiria katika michuano yote mitatu ya UEFA ni Aston Villa peke yake ndo alipata matokeo ya ushindi, ukiachana na hao wengine ambao walipata sare, wengine wote walipoteza mchezo. Chelsea dhidi ya Paris Saint-Germain anakufa mabao 5
5-2.
5-2. Lakini pia unakuja kuangalia game dhidi ya Manchester City amepoteza bao 3, lakini pia nafasi ya Arsenal the Gunners ambaye alitoa sare katika mchezo uliopita. Tuanze na Manchester City, nafasi yake ipo haipo?
Unajua Manchester City na nafasi yake inaweza kujipapatua, ila mechi itakuwa ngumu.
Bao 3, yani Madrid unamfunga bao 3.
Inawezekana. Ya, inawezekana. Kwa sababu kuna baadhi ya majeruhi ambao pia wapo, Rodrigo, Ceballos, Militao pamoja na Asensio na Mendy watakosekana kwenye mchezo.
Samsoni, tumzungumzie Chelsea.
Mimi
Leo atakuwa darajani pale kualika Paris Saint-Germain. Anatoka au ndo tayari biashara yake imeishia hapo?
nikitazama mimi naweza nikasema siwezi nikaweka miguu yote mbele kwa sababu nikitazama na mzigo mzito. Kwa hiyo siwezi nikaweka nafasi, lakini uwezekano upo wa kuweza kutoka, lakini siwezi nikampatia 100%.
Arsenal the Gunners wako nyumbani dhidi ya Bayer Leverkusen. Mchezo wa kwanza Arsenal alipata sare ya ugenini. Hii ni advantage kwa Arsenal, yupo Emirates.
Ya, na moja ya timu ambayo inakwenda kifua mbele katika michezo ya UEFA ya leo pale Uingereza ni Arsenal.
Gunners.
Kwa sababu the Gunners wakiwa nyumbani ni moja ya timu ambayo inakuwa hatari zaidi. Yaani Bayer Leverkusen siku ya leo lazima watakuja kwa kujilinda, lakini wataenda kushambulia. Sidhani watashambulia kama ambavyo walivyocheza pale nyumbani kwao. Kwa hivyo Arsenal ni timu ambayo moja kwa moja inakwenda kushinda siku ya leo. Kwa upande wangu naiona kabisa Arsenal ikienda hatua inayofuata.
Mimi Chelsea simuoni, nimeshamtoa kwenye mashindano na Tottenham Hotspur wote nimewatoa kwenye mashindano.
Ndio. Tottenham alipata sare mchezo wa kwanza. Hauoni kama ana nafasi bado?
Tottenham alifungwa bao nyingi na
Alipata sare ya 1-1 dhidi ya
Ya, na
hapana.
Barcelona.
Liverpool alipata sare, ila na Atletico alipigwa kichapo cha mbwa mwitu.
Liverpool ndo alitoa sare. Tottenham Hotspur alifungwa.
Liverpool alifungwa 1 na Galatasaray, Chelsea akafungwa bao 5, Man City akafungwa bao 3, Arsenal na Newcastle peke yake ndo walipata sare. Newcastle alianza kupata bao na Barcelona ndo akachomoa.
Nani ya upo sahihi, lakini Spurs alipigwa kipigo mpaka akachoka.
Wakatoa sare ya bao 1-1.
Na golikipa kumbuka alitolewa dakika 17 tu ya mchezo.
Nani mechi ya Atletico Madrid alikuwa nyumbani dhidi ya Tottenham Hotspur. Tottenham Hotspur akapata kichapo kizito cha mabao 5-2. Unaona? Kwa hiyo margin ya mabao mangapi ili Tottenham aweze kufuzu ashinde mabao mangapi?
Ashinde mabao 4.
Mabao 4 bila kuruhusu bao lolote.
Manne kwa sifuri.
Kwa hiyo Chelsea the
Sasa kwa mchezaji gani pale Tottenham?
Kuna Richarlison, lakini
same na Tottenham Hotspur. Nimewapa mkono wa kwaheri bila kuwasahau.
Kwa wangapi tumalize. Uingereza wangapi wanakwenda hatua ya robo finali?
Arsenal na Man City wanakwenda.
Kwangu mimi Arsenal anakwenda na
Man City anakwenda.
Mbona watafuta sana Man City wewe hamna.
Manchester City,
Man City naye kwa heri.
mimi Man City nampa kuweza kutoboa kwenye uwanja wake wa nyumbani inawezekana, kushinda mabao 4 inawezekana, lakini Ana kazi kubwa ya kufanya kwa sababu kwenye michezo mitano ya mwisho dhidi ya Real Madrid amepoteza michezo minne na kushinda michezo minne.
Nafikiri tutaendelea kwenye anga za michezo kuangazia zaidi habari hizi za UEFA Champions League. Namuona Salome hapa amechukia kweli kweli. Nafikiri tufike mwisho kwa muda huu hapa ndani ya 18. Ulikuwa na Salum Abubakari, lakini pia kwenye meza ya uchambuzi wa taarifa kwa kina alikuwepo Gerard Samson pamoja na Elisante. Hadi wakati mwingine, ni kuage kwa muda huu.